Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka Television, popote pale unaponitazama siku ya leo, ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametukirimia. Kama Biblia inavyosema, siku ni hii Bwana aliyoifanya, nami nitafurahia na kushangilia. Mpendwa mtazamaji unanitazama siku ya leo, ni furaha yangu tena kukaribisha katika kwenda kujifunza maneno ya Mungu, maneno ya uzima, maneno ya baraka, maneno ya neema ambayo naamini ya kwamba atatujenga tena kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Niombe kabla ya kuendelea mbele, basi chukua simu yako, waalike watu wawili au watatu kwa njia ya message, wakaribishe basi kushiriki katika kipindi kizuri cha Misingi ya Imani, na naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kukubariki. Ni mimi Elisonguo Kiwelu, mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareti Bomang'ombe au Hai, nikukaribishe tena katika kipindi cha Misingi ya Imani siku ya leo. Na kabla ya kwenda kuanza, basi tukapate kumwomba Mungu. Baba mwema, katika jina la Yesu ninalibariki na kuliinua jina lako takatifu siku ya leo na wakati mwema ambao umetukirimia. Naomba kwa ajili ya mtazamaji anayetazama na yote anayesikia maneno haya kutoka mahali popote pale kwa medium yoyote ile, e Bwana, naomba neema yako ikapate kuwa juu yetu, baraka zako zikawe juu yetu, amani yako ikawe juu yetu, tunapoenda kujifunza tukakwenda kuenenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa kwa kuwa ni Mungu, na usana kuona utukufu wako tena kwa wakati na majira haya tunapojifunza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba Roho yako akawe nasi. Amen. Mpendwa mtazamaji ambaye tuko pamoja na tumekuwa tukijifunza kwa pamoja katika kipindi hiki kizuri cha Misingi ya Imani, tulikuwa na somo la baraka sana kuhusu habari ya funguo za kufungua milango, kama Yesu alivyosema kwamba tubishe kwenye milango na tutafunguliwa. Basi kuna funguo ambazo ninaamini ya kwamba zinaweza kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na nimezungumzia funguo nyingi kidogo, lakini leo tena tuna ufunguo mwingine ambao unaweza kusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na baraka za Mungu zikaa kwenye maisha yako. Wiki iliyopita nilizungumza kuhusu habari ya ufahamu wa kina, na watu wengi sana kukosa ufahamu wa kina wa mambo mengi, basi wamejikuta kwamba wamekwama, na kama sio kukwama basi wamekuwa wana maisha ya mzunguko, tunasema psychopath. Hii psychopath maana yake anazunguka pale alipoanzia, anarudi pale pale anapoenda hivyo hivyo. Sasa tunahitaji kuwa na breakthrough ya kuweza kututoa hatua tulioko kwenda kwenye hatua nyingine, na kwa sababu hiyo ni jambo la msingi kujifunza. Na Yesu mwenyewe alisema kwenye Yohana 8:32, mtaifahamu kweli, hiyo kweli itaweka huru. Wapendwa, uhuru wako upo katika ufahamu utakaojenga, upo katika kufahamu yale mambo utakayofahamu yatakuondoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na leo nina ufunguo mwingine tena ambao na furaha sana kwa sababu naamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya kwenye maisha yako kupitia ufunguo tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, ufunguo ambao nitazungumzia siku ya leo ni ufunguo ambao unaitwa kukubali kulipa gharama. Kukubali kulipa gharama. Ninaposema kulipa gharama ni kwa sababu kila kitu kwenye maisha yako ili kifanikiwe kina gharama ya wewe kulipa. Watu wengi wanafikiri kwamba yote ukimwachia Yesu mambo yako yote yatakaa sawa. Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 16:24, alisema maneno haya. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa lugha nyingine kwamba mtu yeyote anayetaka kunifuata aingie gharama za kunifuata. Maana yake kuna gharama za kulipwa hata kumfuata Yesu. Naposema kumfuata Yesu, kuokoka, wapendwa wangu, kuna gharama zinazokuhusu wewe. Yesu alilipia wokovu wako pale msalabani, ila ili uishi ndani ya wokovu wewe utagharamika. Na gharama hizi zinatofautiana. Kuna vitu ambavyo vitakugharimu kuacha, kuna watu ambao utakugharimika kuachana nao, kutengana nao. Kuna gharama ambazo utakazoingia ambazo usingekuwa kwenye wokovu usingekuwa na hizo gharama. Utachukiwa bila sababu. Kuishi maisha ya kuchukiwa ni gharama unalipa.
Utatengwa na watu bila sababu. Kuishi maisha ya kutengwa ni gharama unalipa. Utanyanyaswa na mtu ambaye hata wewe mwenyewe usingeamini kwamba na huyu naye anaweza kanisemea, kwa sababu ni gharama unalipa. Na Yesu alipozungumza hii kwamba ni kwa sababu ili kuwa mwanafunzi wake lazima kuna gharama utakazoingia za kiroho, nyingine ni za kimwili kabisa, lakini utaingia gharama ili kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa anaposema kukubali kulipa gharama, gharama inayolipwa ni nini? Gharama yoyote ya matarajio yako. Kwa nini? Kwa sababu kile unachopaswa kutimiza kwenye maisha, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika huduma, iwe ni katika field yoyote ya maisha, you have to pay something. Kuna kitu ambacho kitakutoka au kuna kitu ambacho utalipa. Kuna gharama ambayo utailipa. Leo hii ukimfuata mtu yote ambaye yuko kwenye ofisi yoyote, tuache wale ambao wamenunua vyeti au waliingizwa kazini na wajomba na shangazi na nani, lakini ukutana na msomi yoyote aliyesoma akafika mahali pa kuwa na ofisi, akaacquire ofisi mahali fulani, yuko TRA au sijui yuko hospitalini au sijui ni mwalimu au nani, kuna gharama aliingia. Yamkini baba yake alilipa hela ya school fees au alilipia ada, au wengine walichukua mkopo wa serikali. Serikali inaweza ikakulipia mkopo na bado ukasoma ukatoka kapa, kwa sababu ni yenye inalipa gharama ya wewe kusoma, ila gharama ya masomo ni wewe utakayelipa. Ni wewe utakayekesha, sio serikali, sio baba yako, sio mama yako, sio mfadhili wako. Ni wewe utakayetafuta vitabu, sio serikali. Ni wewe utakayetafuta material za kuswit kile ambacho unakisoma, sio serikali. Ni wewe utakayeingia gharama ya kutenga muda, kujua huu ni muda wangu wa kujisomea, masaa na masaa utakaa mpaka miguu na kufa ganzi. Ni gharama yako wewe. Zamani walikuwa wanasoma mpaka naweka miguu kwenye karai la maji ya baridi ili usingizi usije. Ni gharama ile analipa. Japokuwa ada imelipwa, lakini kuna gharama ambayo utakayoingia. Leo hii kuna watu ambao hilo eneo la gharama ya kulipa, Mtu anafika tu anauliza swali rahisi, kama Mungu yupo kwa nini nateseka hivi? Mungu yupo na utaendelea kuteseka mpaka pale ambapo utakuwa na ufahamu. Lakini jambo la pili, utakapoamua kulipa gharama ya wewe kufika pale unapotamani kufika. Huwezi kusema kwamba kwa nini nateseka hivi wakati baba yangu yupo. Baba yako yupo, atalipa ada, ila we lazima uteseke, ulipe gharama ili kwamba ufikie lengo, ufikie ile destiny ambayo unatamani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mtu akitaka kunifuata ajikane. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba leo hii kuna maeneo ya kujikana, kulipia gharama ili upate kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako. Maana yake kinafikika, kinapatikana. Kuna uwezekano wa kufikia malengo, kuna uwezekano wa kufikia kwenye hatua fulani, kuna uwezekano wa kumiliki kabisa, kuna uwezekano wa wewe kuitwa bosi, kuna uwezekano, lakini you must pay, lazima ulipe, na hii ni gharama. Kuna wengine watalipa gharama ya kusoma, kuna wengine watalipa gharama ya kufunga, kuna wengine watalipa gharama ya kuomba, kuna wengine watalipa gharama ya kufanya jambo fulani ambalo hawapendi kulifanya lakini wanafanya na kufanya. Kuna wengine watalipa gharama ya kutumikia mtu ambaye hawampendi lakini anatumika ili apate cha kwake, au anafanya kazi katika ofisi ambayo haitaki wala haipendi. Kwa sababu gani? Anatumika ili apate nafasi ya yeye kuanza kwenda kwenye hatua nyingine. Kuna kulipa gharama. Wapendwa mtazamaji, unanitazama, hakuna maisha ya muujiza. Asikudanganye mtu yote kwamba utaenda uombe Mungu tenda, Mungu tenda. Haipo siku utakaa uombe kwa bidii ukawa daktari. Haipo siku utakapoomba kwa bidii ukawa mwanasheria. Haipo siku utaomba kwa bidii, hata kama unafahamu kwa fundi, ukapeleka sare ya kaki, ukaenda kushona nguo ya polisi, ukikamatwa unaenda ndani. Haipo siku utakapoomba kuwa polisi. Haipo siku ambapo unaweza tu ukaomba kuwa kuna gharama za kupitia, na hizi gharama za mafunzo, training. Kuna gharama ambazo ni za elimu, studying. Unajifunza kwa bidii, unasoma kwa bidii, kama ni mazoezi unafanya mazoezi kwa bidii. Aliniambia binti moja, akaniambia kwamba alitoka kwenye mazoezi ya jeshi, alipofika Akakaa nyumbani kwao, alikuwa kwa amefika nyumbani amekaa, lakini mamake alipomwangalia akamwambia, umeshindaje baba? Kwa nini? Sura yake imebadilika kiasi kwamba mamake hakumtambua. Analipa gharama ya kuwa mwanajeshi. Aliposalimiwa na mamake, baadaye mamake anakuja kuangalia akuta ni binti yake, anamwambia umeshindaje baba? Sasa kwa nini? Kwa sababu binti ameingia kulipa gharama ili kesho apigiwe saluti, ili kesho avae combat na yeye ni mwanajeshi. Kuna wengine ukisikiliza vyuo vya polisi au vyuo vya jeshi au JKT, wanaingia wanafunzi wengi sana, ila siku ile ya kuhitimu ukisikia risala asema tulianza wanafunzi 1000 na ila wanaomaliza leo ni 700 na ina maana kwenye 400 na hao walishindwa kukidhi vigezo. Sio kwa sababu walikuwa sio watu, ni watu, ila gharama ilikuwa kubwa kuliko uwezo wao wa kubeba. Yamkini gharama ilikuwa ni mazoezi, yamkini gharama ilikuwa ni kuvumilia, yamkini gharama ilikuwa, lakini walishindwa kuvumilia mpaka mwisho. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Kuna eneo la kuvumilia. Unavumilia nini? Gharama. Ni gharama. Mpendwa mtazamaji, gharama zinatofautiana kulingana na mtu, tatizo, wakati na kadhalika. Kila mtu ana wito fulani. Mwingine ameitwa kuwa rais. Rais wa nchi na polisi wa nchi hawataingia gharama sawa. Kuna gharama za kulipa ambazo huyu anaenda juu zaidi atalipa zaidi, huyu wa chini atalipa kulingana na kiwango chake cha chini. Wapendwa, kwa nini nasema kwamba zinatofautiana? Mchungaji unataka kuwa mchungaji wa kawaida na kuna mchungaji unataka kuwa mchungaji aliyefikia viwango vya kiungu. Gharama ndio inayoweza kufanya maamuzi hayo, sio matangazo yako, sio kelele, sio kuwa na vyombo vikubwa. Gharama uliolipa ndio itakayofanya ufike pale. Kusikilizwa na watu ni gharama. Kufika mahali pa kuweza kuita watu wakatoka wakaja kukusikiliza wewe, wenye akili timamu kama wewe, waliosoma kuliko wewe, wenye nguvu kuliko wewe, wenye fedha kuliko wewe, ukiwaona wameenda mahali kumsikiliza mtu, huyu mtu kuna gharama aliyoingia ili hao watu waje kumuona. Mpendwa mtazamaji unanitazama, kuna gharama za kimungu, kuna gharama zinalipwa kwa shetani, kuna gharama za mazingira, kuna gharama binafsi za mtu. Lakini all in all, ili mtu afike mahali fulani, kuna gharama ambayo itahitaji kuingia, na hakuna utakachokupewa bure, free. Chochote kwenye maisha yako ili ukipate, either kuna mtu amelipia ama wewe utalipia. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa pili, Ibrahimu anaambiwa kwamba Ibrahimu, ukanitolee mwanao mpendwa sadaka kwenye mlima ule nitakao kuonyesha. Kwa nini? Ibrahimu unataka kuwa taifa? Ndio. Taifa hodari? Ndio. Gharama yako utatoa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu si unachotaka ni uwe na watoto wengi. Kwa hiyo gharama yako utatoa mtoto, na sio unamtoa kama ule kama Samueli kwamba aende hekaluni alafu kesho kutwa utakuja kumuona kila siku. Ukamchinje mwenyewe alafu mchome moto mwenyewe mpaka ateketee awe jivu. Ni gharama. Mpendwa, unajua leo tunahubiri, tunazungumza tu kirahisi, lakini ungekuwa leo wewe ni Ibrahimu, inawezekana hata mlima usingeupanda, maana magoti yamelegea. Ukikumbuka hii picha, mikono yako ingekuwa inatetemeka. Kwa nini? Kwa sababu damu yako, mtoto wako tena wa pekee. Kwa sababu wakati Mungu anamwambia Ibrahimu akamtoa Isaka, alishamfukuza Hajiri na mtoto wake na Ishmaeli, hajui hata waliko, amebaki na haka saba, kameleta furaha nyumbani, wanashangilia saa hii pale nyumbani, mtoto wangu. Alafu Mungu anasema wewe, nadhani lingekuwa leo hii halisingekuwa jambo jepesi hivyo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Ibrahimu anaambiwa alipe gharama. Ukisoma Waamuzi mlango ule wa 6 mstari wa 25 hadi mstari wa 30, Biblia inasema hivi. Waamuzi mlango ule wa 6 mstari wa 25 kuendelea mpaka mstari wa 30, Biblia inazungumza kuhusu habari ya mtu mmoja aitwa Gideoni. Gideoni anaambiwa aende alipe gharama hii.
Babake alikuwa ni kuhani wa Baali, na kule kwa kulikuwa na nguzo za Ashera, yani nguzo ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya ibada ya miungu. Alafu Mungu anamwambia Gideoni, uende ukabomoe madhabahu hiyo, ukishaibomoa ukate hizo nguzo, ukishazikata ukajenge madhabahu, ukatoe sadaka ya ng'ombe wa pili anavyozungumzwa pale. Sasa fikiria mji mzima unaabudu pale, babako ndiye mchungaji wa hilo kanisa, alafu naambiwa uende ukalibomoe. Biblia inasema Gideoni aliogopa, akaamua kwenda usiku, akatafuta watu usiku. Asubuhi kuamka, madhabahu imebomolewa. Madhabahu ilipobomolewa, akasema kwamba lazima watafute huyu mtu. Wakahisi ni Gideoni. Walipohisi Gideoni, wakasema lazima tolewe auawe. Babake kwa kumwokoa mwana akasema kwamba kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Wakamuita Yerubaali, maana yake Mungu huyu Baali apambane naye mwenyewe. Mpendwa, ni gharama. Anaingia gharama ya kufika mahali pa kuitishia uhai na maisha yake. Kwenye Waamuzi pia kuna mtu mmoja alitaka awe mfalme, hakuwa na maisha yoyote ambayo anaweza kuwa mfalme, lakini alikuwa ni mtu hodari, anaitwa Jefta. Akafika mahali akamwambia Mungu, kitakachotoka cha kwanza kunilaki nitakaposhinda hao watu, kama utanipa ushindi nitakutolea kiwe dhabihu. Jefta alikuwa na binti mmoja tu, alafu alipotoka vitani ameshinda, watu wanacheza, akatoka binti yake Natari kumlaki babake. Babake hakufurahi tena kwa sababu ushindi, akaanza kuomboleza, akasema nimemwekea Mungu nadhiri, kwa sababu Mungu nilimwekea nadhiri ndiye amenisaidia, basi inabidi nitekeleze nadhiri. Biblia inasema kwamba Jefta akamruhusu binti yake aende milimani kuombolewa wanawali wake. Mpendwa mtazamaji, ni gharama ya ushindi aliyoingia Jefta. Lakini sio hivyo tu, ukiendelea mbele Isaya 20 mstari wa kwanza na kuendelea pale, Isaya anaambiwa na Mungu, utatembea uchi tena peku. Isaya anatembea mwaka mzima uchi tena anapekua, alafu wanauliza nini kitachotokea? Kwani nabii anatembea uchi? Ni gharama ya unabii. Anasema ni kwa sababu siku zinakuja ambavyo watu watatembezwa hivi uchi kupelekwa nchi ya mbali. Anatoa utabiri, lakini anaingia gharama za unabii kufanya vitu ambavyo kibinadamu havikuonekana kuwa sawa. Lakini nabii mwingine anaitwa Hosea. Kusoma Hosea mlango wa kwanza kuendelea pale, Mungu anamwambia Hosea, nenda Hosea katoe mke wa uzinzi. Maana yake leo hii ni kama sijajua baa maarufu huko kwenu, au sijajua kuna klabu gani maarufu huko kwenu, Uende ukachukue mke kule. Kibinadamu lakini ni gharama ya kuwa nabii. Uende kule bar, kule club, night club, uende ukatwae mke wa ukahaba, yani mke wa uzinzi, maana yake kahaba yule ambaye anajulikana kabisa ni kahaba, ukamtoe huyo awe mke wako. Ni gharama, mtu wa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 16 mstari wa kwanza kuendelea, Mungu anamwambia Yeremia, kwa habari yako ndugu yangu, kwenye nchi hii unayoikaa hautaoa mke wala utazaa watoto. Ni gharama wewe kuwa nabii, kwa sababu wote watakaozaliwa katika nchi hii hawatafika, watakufa. Yaani ukioa mke atachukuliwa mateka, yamkini atakufa na njaa, kama sio njaa atakufa na upanga. Watoto watachukuliwa wote kwenda katika nchi ya Babeli. Kwa hiyo Yeremia akaishi kama bachelor mpaka mwisho wa maisha yake, kulipa gharama ya kuwa nabii katika wakati na majira yale. Leo hii kuna watu ambao wameingia kwenye field mbalimbali ambazo anataka kute mambo yametengenezwa. Anataka akiwa mwalimu akute shule ni nzuri, mazingira ni mazuri. Akiwa ni daktari akute mazingira ya kazi ni mazuri. Anataka akute kitu kimetengenezwa kimekaa vizuri, ofisi ni nzuri, imepigwa na marashi kidogo na kiti cha kunesanesa kimewekwa vizuri kabisa na meza imewekwa vizuri kabisa, yeye akiingia tu akae ili afanye kazi kwa sababu amesoma. Mpendwa mtazamaji unanitazama, acha nikwambia kwamba ukikutana hayo mazingira ya namna hiyo yatakukosti kwa upande mwingine, kwa sababu kuna mtu aliingia gharama. Nimekuambia ili ufike, ili mambo yasa, kuna gharama ambayo either utalipa wewe ama kuna mtu amelipa kwa niaba yako. Asikudanganye mtu yeyote. Ili uwe mchungaji kuna gharama, ili uwe mwinjilisti kuna gharama, ili uwe nabii kuna gharama. Ukisoma kitabu cha Ezekieli Mungu anamwambia Ezekieli, kwa ajili ya uovu wa watu wako utalala kwa ubavu mmoja siku 40, alafu pia utalala kwa ubavu mmoja siku 365. Maana yake mwaka mzima Ezekieli alitakiwa alalie upande, kama alichagua kushoto alalie kushoto tu, kama alichagua kulia alalie kulia tu. Ni gharama za unabii. Mpendwa mtazamaji, sijui kama linakaa ndani mwako. Yohana Mbatizaji, Biblia inasema Roho wa Bwana alimtaharakisha akaenda akakaa maporini, amekulia maporini akila asali na nzige. Asali ya mwitu na nzige ndio chakula chake kwa maporini. Kwa nini? Kuna kutaharakishwa ndani. Wakati wenzako wanakula na kunywa, wanashangilia, wanafurahi, wanapiga tano, wewe umejifungia, unamlia na Mungu. Umelala kwenye vumbi, umegaagaa mavumbini, kwa sababu kuna mzigo usiokuwa wa kawaida ndani yako. Wakati wengine wanasherehekea sherehe sherehe, wanafurahi, wanafurahia maharusi, wanafurahia nani, wewe upo unagugumia ndani kwa sababu kuna mzigo uliobeba ndani yako. Acha nikwambia kwamba huo mzigo uliobeba leo ni ufunguo ambao unakupeleka kwenye hatua nyingine. Na kubali kubeba. Yesu alikubali kubeba msalaba, alikubali kulipa gharama ili leo hii watu wote duniani wasema kwa jina la Yesu, wanaomkubali na wasiomkubali. Maana Biblia inasema kwamba baada ya kulipa gharama hizo, wasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo leo hii ndio tuna uzima, tuna baraka. Leo hii nasema hapa, mimi nimeajiriwa na hilo jina, jina la Yesu. Kinachofanya hapa leo hii nisimame mbele yako ni kwa sababu niliamini hilo jina, hilo jina likanipa ajira ya kudumu. Naitwa mchungaji. Kama Yesu hakwenda Kalvari, uchungaji mimi ningeutoa wapi? Si mimi sio Mlawi, mimi sio Myahudi. Tungekuwa tunatumikia mizimu tu, tungekuwa tumepotea mbali, tunaishi maisha tu kama hayawani wengine tu. Lakini kwa sababu alilipa gharama, leo hii amewaajiri wengi. Kanisa limeajiri wengi. Kanisa lina mavyuo siku hizi, kanisa lina mahospitali, kanisa lina taasisi nyingi. Kanisa siku hizi linaendesha miradi mikubwa. Watu wameajiriwa kwa sababu gani? Jina hilo la Yesu ambalo alikirimiwa baada ya kukubali kulipa gharama. Leo hii wewe mwenyewe kuna gharama ndogo ndogo tu ya kufunga. Sema jamani, mimi siwezi kufunga. Hakuna atakayefunga kwa ajili yako. Huo ndio ukweli. Pale ambapo wewe unatakiwa upajaze, hakuna atakayeweka kwenye nafasi hiyo. Kuna maisha ya ujumla, lakini kuna maisha individually. Yaani hakuna mtu atakayefunga, labda mama yako. Labda mama yako ndiye anaweza kufunga na kuomba ili upate kazi. Anasema Mungu umwangalie mwanangu, 1 2 3. Na kama mama yako hayupo, ndugu yangu, hujabakiza mtu duniani wa kufungia. Wa baba ni mmoja kati ya 1000. Anaweza kufunga kwamba Mungu kwa ajili ya mtoto wangu, labda. Lakini kuna maeneo ambayo yanatakiwa usimame mwenyewe kulipa gharama hiyo. Kama ni kuomba uombe kweli, kama ni kufunga ufunge kweli, kama ni kutafuta uso wa Mungu utafute kweli, kama ni kujifunza ujifunze kweli, kama ni kukesha ukeshe kweli, kama ni kufanya research ufanye research kweli kweli, kama ni kwenda viwango vingine utafute kwa bidii zote, kwa sababu kulipa gharama kuna kutaka wewe mwenyewe. Mchungaji unanisikiliza, hayupo mtu atakayelipa gharama ili wewe na kanisa kubwa. Hiyo gharama utailipa mwenyewe. Hayuko mtu atakayelipa gharama ili uwe na huduma iliyofanikiwa. Hiyo gharama utailipa mwenyewe. Kama ni kufunga sawa, kama ni kuomba sawa, kama ni kukesha sawa, kama ni kufundisha sawa. Vyovyote vile ambavyo Mungu ameweka ndani mwako, maana sio kila huduma inaendeshwa kwa mfumo mmoja. Kuna mwingine ambaye ni kufunga, kuna mwingine hajaagizwa na Mungu kufunga, yeye anafundisha. Kuna mwingine haja, yani kila mtu ana jinsi ambavyo Mungu alimpa nafasi ya kuhudumu mbele yake. Mchungaji mmoja aliniambia kwamba Mungu alisema naye kwamba siku utapanda madhabahuni ukiwa umekula utakufa. Kwa nini? Ngome aliyokuwa anapambana nayo ni ngumu mno. Ni mahali ambapo makanisa mengi yamefunguliwa, na yamekufa. Wachungaji wamekuja pale wameshindwa, wengine wameanguka dhambini. Mchungaji anakuja pale na ana ndoa mpaka ndoa inasambaratikia pale pale. Hilo eneo anasema kwamba hapa ni kama ilikuwa kama kilinge cha uganga na uchawi zamani, watu wamejenga pale wanakaa, lakini kwa sababu hakuna mtu aliyelipa gharama pale, kanisa likawa aliendelee mbele. Yule ndugu alilipa gharama, akapambana, mpaka kanisa likawepo na linaendelea mpaka leo. Kwa sababu gani? Amekubali kulipa gharama. Mpendwa mtazamaji, wokovu ameulipia Yesu, karama na vipawa amevilipia Yesu, lakini wewe kuvipokea pia una gharama ya kuingia, una gharama ya ufahamu, una gharama ya kuomba, una gharama ya kumwaminisha Mungu ya kwamba naweza kukaa kwenye nafasi hii. Maanake vipawa havipewi watoto wachanga, vipawa havipewi watu ambao hawajielewi. Vipawa, karama, huduma vinapewa watu ambao wana uwezo katika Mungu, wamekomaa. Acha nikwambia kwamba kuna mlango ambao utakutaka ili ufanikiwe katika huo, unapaswa ulipie gharama za mlango husika. Kama ni gharama ni elimu, uitafute elimu. Kama gharama ni maombi, uombe. Kama gharama ni kufunga, ufunge. Kama gharama ni kutoa, utoe. Kama gharama ni kufanya jambo fulani, ufanye. Kama gharama ni kutumikia, utumikie. Kama gharama yoyote ile ambayo umeambiwa ufanye, ujitahidi kufanya ili uweze kufikia lile lengo na ile kusudi la Mungu aliyoweka katika maisha yako. Mpendwa wa mtazamaji, ziko gharama ambazo za kiroho, lakini pia ziko gharama nyingine ambazo ni maelekezo. Kwa sababu gani? Mungu anatoa maelekezo, kanisa linatoa maelekezo, Yesu anatoa maelekezo. Fikiria huyu mtu ni kipofu, amekuja kwa Yesu, alafu alipofika kwa Yesu anataka msaada. Yesu akatema mate chini, akakoroga tope, akamkandika la uso, tena la mate kabisa. Mwanaume mwingine akakandika kwenye macho kabisa. Alipokandika alafu akamwambia nenda kanawe, una gharama ya wewe kwenda. Hakuangalia kwamba bado ni kipofu au nini, nenda kanawe mpaka Siloam. Sijui alikuwa umbali gani na wakati hilo birika lilipokuwa, hata pakuwa na nusu kilomita, kilomita moja, huyu ndugu alitakiwa aingie gharama za kwenda mpaka birika la Siloam, aende akanawe pale alipoagizwa. Maelekezo. Kuna watu ambao wamepuuza maelekezo wakaharibu maisha yao. Mwanamke ameenda kwa Elisha, anamwambia mtumishi wa Bwana, unajua mume wangu amekufa na alitumika mbele zako, alikuwa ni mwaminifu, lakini alikuwa deni la sakosi na wanaomdai wamekuja sasa hivi wanataka hela yao, kama sio hivyo wanachukua watoto wangu wakawe watumwa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, sikiliza mama, una nini kule nyumbani? Akasema ninayo chupa ya mafuta. Akamwambia basi kwa hiyo chupa nenda katake vyombo kwa majirani zako, utake vyombo vingi na sio vichache, alafu kamiminie, vitakavyojaa uvitenge. Biblia inasema yule mama akatii maelekezo, akaenda kutaka vyombo kwa majirani, vyombo vingi, akajifungia ndani na watoto wake, akaanza kumimina yale mafuta kutoka kwenye chupa kuingia kwenye chombo. Yaani chupa kama ilikuwa ni ya lita moja, anamiminia pipa mpaka pipa linajaa, alafu anambia watoto leta chombo kingine, anamiminia kinajaa, leta dumu, anamiminia kinajaa, leta sufuria, anamiminia kinajaa, leta hiki, anamiminia kinajaa. Baada ya kile cha mwisho akamwambia leta chombo, akamwambia chombo hamna tena chombo, basi mafuta yakakata. Akarudi akamwambia mtumishi wa Mungu, haya ndiyo yaliyotokea. Ndipo Elisha akamwambia nenda kayauze ukalipe deni, na yatakayobaki ni mtaji wa maisha yako. Alifuata maelekezo, alifuata alichoambiwa. Gehazi alifuata maelekezo nusu. Baada ya kuelekezwa wakati fulani, akaamua kwenda kufanya kitu ambacho kuelekezwa, kikampa ukoma maisha yake yote. Aenda kuchukua sadaka ambayo hakuelekezwa kwenda kuchukua, ikampa ukoma. Gharama ya kufuata maelekezo. Gharama ya kufuata maelekezo. Ukitaka kujua thamani ya maelekezo ni nini, kuna kwenye dawa, tunapoenda kununua dawa, kile kibandiko cha dawa kimeandikwa 1 mara 3. Sasa jifanye wewe ni mwana mahesabu, alafu chukua 3 mara 1, utaona matokeo yake. Yeye anajua kwa nini kuambia ni 1 mara 3 na sio 3 mara 1. Usijeuze mahesabu, fuata maelekezo. Gharama ya kufuata maelekezo. Umeambiwa toa fungu la 10, unasema kwani, kwani, kwani? Fuata maelekezo. Umeambiwa toa sadaka, fuata maelekezo. Umeambiwa na Mungu nenda kafanya kitu fulani, fuata maelekezo.
Ni jambo dogo sana lakini lenye athari kubwa sana kwenye maisha ya watu, kwenye eneo la kulipa gharama. Gharama tu ya kufuata maelekezo, lakini kuna gharama ya kutoa na kujitoa. Kwa watu wanaofanya kazi leo hii wanafahamu kuhusu habari ya kuvolunteer. Sema jamani, natafuta nafasi ya kuvolunteer, natafuta mahali pa kuvolunteer. Kwa sababu gani? Anajua kwa yeye kujitolea kuna uwezekano wa Mungu kufanya njia na wepesi akapata kile anachokitafuta. Lakini pia kuna gharama ya kuachilia baadhi ya vitu kwenye maisha. Kuna watu wameokoka, alafu kuna vitu ambavyo maishani mwao hawajaviachilia. Kwa nini? Wokovu wanataka, mbingu wanaitaka, dunia wanaitaka, faida zake wanazitaka. Kuna gharama ya kuachilia. Kuna mtu ambaye ameokoka alikuwa na mpenzi wake. Hasa mpenzi anamtaka, wokovu anataka, ni gharama. Nataka kulipia gharama, sio kwamba kuanzia sasa mimi na dhambi tena, nimeamua kuacha. Kwa hiyo kwa sababu nimeamua kuacha, gharama nitakayoingia ni kupoteza na mpenzi niliye naye, ni kupoteza na mchepuko niliye naye, ni kupoteza na rafiki niliye naye. Maana kuna marafiki ambao, kuna marafiki mmoja alimpoteza mtoto wa Daudi, Akamshauri jinsi ya kuweza kufanya ili ambake dada yake. Hasa kuna marafiki ambao nayo wanaweza kupeleka mahali pagumu, pabaya namna hiyo. Una gharama ya kupoteza baadhi ya vitu, una gharama ya kupoteza baadhi ya watu. Kufika maisha yaliyofanikiwa. Angalia watu wenye marafiki wengi sana, ni ngumu sana kwenda mbele. Kuna watu ambao wamefocus kwenye maisha. Urafiki ni baadaye, ni baada ya kazi. Urafiki ni baadaye, baada ya kufanikisha anachotaka kukifanya. Wameamua kuachilia vitu, wameamua kuachilia watu ili waweze kufikia mahali ambapo wanatamani kufika. Lakini pia kuna gharama ya kwenda umbali fulani katika jambo fulani. Naposema umbali fulani, wenzako wanasoma masaa mawili wanaacha, lakini kwa sababu wanataka kufanikiwe kwa hali ya juu zaidi, wewe unasoma masaa 4 mpaka 5, unaenda umbali zaidi. Wenzako wanaomba siku moja wanaacha, wewe unafunga mpaka siku 5 mpaka 10. Kwa nini? Kuna kiwango unachokitaka. Wenzako wanakula na kunywa, wewe unaamua kuacha na kuwekeza. Mwanafunzi mmoja alisema neno zuri sana likanibariki moyo wangu. Nilikuwa pale chuo cha UDOM Dodoma. Akasema, mimi ninaridhika na kile wazazi wangu wanachonipa. Kwa sihitaji fedha ya mtu yeyote, ni kila mhogo na maji, namshukuru Mungu maana nimekuja kusoma hapa, ni kwa wakati, wakati utafika mwisho. Nikasema haya ni maarifa, huu ni ufahamu. Ameamua kuwekeza distance ya mbele zaidi. Wengine wameamua kukatiza safari zao kwa chipsi, kwa kuku, kwa samaki, kwa soda, lakini ameamua kulipa gharama ya kwamba niko tayari kula mhogo wa 500, nikinywa maji, najua maisha haya ni ya muda kitambo tu, nimalize kilichonileta hapa, nitarudi nitakutana na vingine vinono vyote. Naridhika nilichopewa. Ameamua kulipa gharama. Leo hii kuna watu ambao ni wamama au mabinti zangu mnaonisikiliza leo hii, wameamua kufanya maisha yao kuwa cheap. Hawako tayari kwenda extra mile, hawako tayari kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo unajikuta leo hii anazini na huyu, kesho anazini na yule, kesho kutwa anazini na muda unakimbia kwa kasi, miaka inakimbia kwa kasi. Leo na kesho kutwa wanaanza kuita majina yale ya duniani. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kwenda extra mile. Umeshindwa kwenda kwenye gharama, kulipa gharama, kwenda hatua moja mbele, kwamba nimekataa dhambi kwa gharama yoyote, nimngoje Bwana anibariki. Nimekataa dhambi kwa gharama yoyote, nimngoje Bwana abadilishe situation ya maisha yangu. Lakini sio hivyo tu, kuna kulipa gharama ya kusoma au gharama ya kujifunza au kukulia uhalisia fulani. Mpendwa mtazamaji, kuna mabinti wameolewa, kuna vijana wameoa. Unajua uchumba ni kwenye uchumba kuna ni vitu vidogo tu vichache utakavyofahamu. Sasa baada ya kuoa anaanza kuona hii familia nimeolewa, mbona iko 1 2 3. Inatakiwa ujifunze kwamba hakuna familia salama duniani. Ukikuta hawa wanakojoa kitandani, utakuta wanajisaidia kwa haja kubwa. Ukikuta hawa yani kila familia ina changamoto yake. Kwa hiyo ni kujua kwamba nilipo, yani una gharama ya kuingia kujifunza kwamba hii nyumba iliyoingia ugonjwa wake ni upi, tatizo lake ni lipi, Shida yake ni ipi? Kwamba umeingia kwenye familia, umeolewa kijana yuko sharobaro, yuko handsome vizuri kabisa, lakini unashangaa mbona kama anaanza kunywa. Hebu kaangalie waliotangulia, kuta babu anakunywa piwa, shangazi ni mlevi, baba ni mlevi, nani ni mlevi. Sema aha, kumbe nimeingia nyumba ya walevi. Kwa hiyo roho ya kupambana nayo ni ulevi. Kuna nyumba nyingine unaingia, unashangaa mume wako hatulii nyumbani. Kwa nini? Ni polygamy family. Una gharama ya kuja, kumbe kuna nyumba hii niliyoingia ni nyumba ambayo wanaoa wake wengi au wanaolewa wake wengi. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wengi watakaoolewa huku. Either usimame kuzuia hilo, usimame kupambana na hilo, ama ulisubiri lije kulipa gharama. Kuna gharama ya kuzishinda ngome na malango ya maneno. Kushinda ngome na malango ya maneno au ya maeneo fulani, ya ukoo fulani, ya familia fulani, ulipe gharama mpaka uwe juu ya hiyo ngome ya eneo, ulipe gharama mpaka uwe juu ya hiyo ngome ya ukoo, ulipe gharama mpaka uwe juu ya hiyo ngome ya familia, ulipe gharama mpaka uingie kwenye hiyo ngome. Yani ufike mahali uishi above kila kitu. Maana Biblia inasema kwamba Kristo alipofuka alitupa mamlaka, kwa hiyo tunaweza kuishi juu ya kila kitu. Mpendwa mtazamaji, naposema kulipa gharama za kushinda ngome, kuna ngome ya maeneo, kuna ngome ambazo ziko kwenye maeneo ya Uswahilini. Kuna sehemu zinaitwa Uswahilini. Nafikiri wengi mnafahamu majina au maeneo haya yanaitwa Uswahilini. Kuna ngome za watu wanaishi Uswahilini. Ukienda kuishi Uswahilini, kuna ngome ambazo lazima upambane kuzishinda. Na ngome hizi kibinadamu zinaweza zikaonekana kwamba ni maisha fulani ya socialization, ile kwamba ni ushirika wa karibu. Lakini ukweli ni kwamba utakuta kulogana kumejaa huko, kutendelea vitu vibaya. Kwa sababu gani? Huyu anaingia nyumbani kwa huyu, ataingia jikoni kwa huyu, anaingia huyu, huyu anaingia kwa huyu, huyu anaingia kwa huyu. Hasa ukija kuangalia ile nayo ni ngome ya eneo lile, unakuta kwamba kama hutaki mtu aingie kwako tayari utakuwa ni adui. Kwa hiyo kushinda hiyo ngome nayo ni kazi ngumu kweli kweli, ni uondoke hilo eneo, kwa maana wanaokaa hilo eneo wamekubaliana mazingira hayo. Mpendwa mtazamaji, tunaposema uishi juu ya ngome, kuna mahali ambapo ukienda kule bara, kule sio bara, kule pwani, kuna ngome ya nyakati fulani wanaita nyakati za vigodoro. Zile wakati wa hizo ngoma za vigodoro, ukienda kule usipokimbizana nazo wewe utaonekana mtu wa ajabu. Kwa nini? Mtaa mzima, mabinti wote, vijana wote, wanaume watu wazima, wamama watu wazima wanacheza vigodoro. Ngoma zinapigwa kila mahali. Sasa wewe usipokwenda, sasa kuna shida iko pale, kushinda ngome ya eneo. Niliwahi kwenda kwenye eneo fulani, nikakuta ndugu mmoja alikuwa pale, ni rafiki yangu na ni binamu yangu, akaniambia, binamu, usije ukaleta mtoto mahali hapa kwa sababu hapa hivi yani serikali inasimamia na mgambo ili mabinti wamalize form 4, angalau wamalize form 4. Ni wachache sana wanaopenya huo mtego. Ashukuru Mungu, sasa hivi serikali imeweka sheria ngumu sana. Lakini kipindi cha nyuma nakwambia binti alikuwa hamalizi darasa la 7, wakimaliza la 7 kwa muujiza hamalizi form 4, wote wameshapata mimba utotoni wakiwa wadogo wadogo wadogo. Kwa sababu gani? Ni ngome ya eneo. Kuishi juu ya ngome, kulipa gharama ya kuzishinda ngome na malango ya maeneo au ya ukoo fulani au ya familia fulani. Kuna familia ambazo mtoto wa kwanza akizaliwa lazima afe. Akizaliwa mtoto wa kiume wa kwanza lazima afe. Au sio akizaliwa inakuwa hivi na hivi. Au siku nyingine anakuwa mlemavu. Ama nyingine atakuwa. Sasa hayo yote ni mambo ambayo ni yako katika roho, na nataka mtu wa kiroho aweze kushinda hizo ngome. Mpendwa mtazamaji, zipo gharama ili kuingia katika mlango mkuu, mlango wa mbinguni. Kuna gharama za kulipa: kujikana, kukataa mambo ya dunia, kuikataa dunia, kukataa mambo ambayo kabisa unaona kwamba hii ni haki yangu, hii ni halali yangu kabisa, lakini kwa sababu ya Yesu unaamua kuachilia. Ni kulipa gharama ili kuishi maisha ya utakatifu. Ni gharama.
Ili kufanya huduma yenye mafanikio ni gharama. Kitabu cha Warumi mlango ule wa 13, Mtume Paulo anasema maneno haya. Warumi 13, Warumi mlango wa 13 mstari wa 8, Biblia inasema maneno haya. Rumi 13:8 anasema, msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria yote. Kupenda watu ni gharama, ni deni kwetu, si limewekwa kama deni, lakini unahitaji kulipa gharama kumpenda mtu asiyependeka. Ni vizuri, ni rahisi sana kumpenda anayependeka, chami yeye jamani, lakini kuna yule ambaye watoto wa sasa hivi wanamuita ni kauzu. Umfanyie na ungemfanyia nini, haridhiki. Alafu bado Biblia inakwambia usiwiwe lolote zaidi ya kumpenda huyo mtu. Anakufanyia ubaya, umpende. Ni gharama ambayo unatakiwa uilipe ili kumwona Mungu. Yapo mambo ya kukuliza, yako mambo ya kufadhaisha, yako mambo ya kufanya ukose raha, yako mambo ya kufanya ukose amani, lakini yote ndani ya yote ni gharama unalipa ili kufikia hatua fulani. Mpendwa mtazamaji, kulipa gharama ni ufunguo mojawapo utakaofanya leo utoke hapo ulipo kwenda hatua nyingine. Kulipa gharama, kuna gharama ambazo zinalipwa na moyo, kuna gharama zinalipwa na fedha, kuna gharama zinalipwa na maamuzi magumu, kuna gharama zinalipwa na wewe kuchukua hatua pale ulipo. Anasema enough is enough, imetosha, nitaondoka sasa niende. Napomalizia, kuna wakoma wanne. Ukisoma habari za wakoma hawa, Biblia inasema hivi, walikaa mahali wakasema maneno haya, tukiingia mjini, mjini kuna njaa twafa. Tukikaa hapa, hapa kuna njaa twafa. Tukilifuata jeshi la Washami, na hao wenyewe wakiamua kutuacha hai sawa, lakini wakiamua kutuua tutakufa vile vile, kwa sababu tulishakuwa si marehemu tu, hamna ujanja hapa. Wale wandugu wakaamua kuchukua hatua kwenda kufuata kifo cha mapema, tunasema immediate death, kwamba mjini wangesurvive siku mbili tatu, wangekaa pale, wangekaa siku mbili tatu, lakini wakaamua kukifuata kifo cha leo hii hii, kulifuata jeshi la Washami. Kupitia maamuzi yao Mungu alifanya muujiza. Maamuzi yale ni gharama walioilipa wakoma, kutokuogopa kifo tena, kukikubali kifo liwalo na liwe. Wakituacha hai sawa, wakituua sisi tutakufa tu vile vile. Walipochukua ile hatua, kwa hatua ile Mungu akafanya muujiza wa kuwaponya wao na kuliponya taifa zima la Israeli kwa wakati ule, mji wa Samaria. Mpendwa mtazamaji unanitazama, kuna gharama nyingine ambayo ni maamuzi unatakiwa uchukue leo, na hayo maamuzi yanaweza kaleta destination mpya kwako, yanaweza kufanya hatima mpya kwa ukoo wako, yanaweza kufanya hatima mpya kwa familia yako, yanaweza kufanya hatima mpya kwa mmeo, kwa mkeo, kwa watoto wako. Unachohitaji tu ni kufanya maamuzi hayo kama gharama ya kulipa kwa wakati huu. Napoenda kumalizia, naomba nikutie moyo ya kwamba kuna kulipa gharama. Asikwambie mtu kuna cha bure, hamna elimu ya bure. Unapoona unasema watoto wetu wanasoma bure, serikali, muulize mwalimu mkuu wa shule yote kwamba serikali inaweka shilingi ngapi pale shuleni ili yule mtoto asome. Ni kwamba kuna mtu aliyelipa gharama, na mtu huyo amelipa gharama ili wewe upate, kama Yesu alivyolipa pa gharama ili upate uzima wa milele. Vyovyote vile basi, kuna kulipa gharama, na zipo gharama za maisha, zipo gharama za wokovu, zipo gharama za kuinuka, zipo gharama za utumishi, zipo gharama za kuwa mtu mkubwa. Unachokitamani leo kinawezekana kwa kukubali kulipa gharama. Kinawezekana. Unaweza kuwa yule mchungaji unayetamani, unaweza kuwa mfanyabiashara unayetamani, unaweza kuwa mtu yule mkuu unayetamani, unaweza kuwa mchungaji yule unayemtamani, unaweza kufanyika tajiri yule unayemtamani, na yote ndani ya yote ukubali kulipa gharama. Mungu akubariki unapochukua maamuzi kama yale wakoma, ya kwamba nimeamua kufuata kifo cha haraka, nimeamua kufuata maamuzi ya haya, nimeamua kwa sasa, kama ni kufilisika Mungu ajua kama, lakini unapochukua hatua hii Mungu ataitumia kuleta uponyaji kwako, familia yako, watoto wako, ndoa yako, kazi yako. Maamuzi yako leo ya kulipa gharama ni ufunguo wa kufanya uendelee na na kuyafikia matukufu ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Niombe kwa ajili yako. Baba mwema, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amekuwa akisikia neno lako, ambaye amenisikiliza na kunitazama tokea tulipoanza. Ipo gharama inahitaji kulipwa ili atoke kwenye umaskini huu. Ipo gharama inahitaji kulipwa kuleta uponyaji kwenye familia hii. Ipo gharama inahitaji kulipwa ili kanisa hili likue. Ipo gharama inahitaji kulipwa ili huduma ifike mbali. Leo kaachilie neema ya ajabu, kaachilie ufunuo wa pekee wa wao kukubali kulipa gharama, wa mtu mmoja akubali kulipa gharama hii, ambayo kwa hiyo e Bwana utajitukuza kama ulivyojitukuza kwa Washami, kwa wale wakoma waliofuata jeshi la Washami. Hata leo waweza kufanya tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mbariki mtazamaji huyu, na mtabariki kila mmoja, neema yako ikawe kuu juu yao. Bwana asante, maana utafanya. Sifa na utukufu zikurudie wewe kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji unanitazama, Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea mbele kwa msaada wa Bwana na Mungu aendelee kukutunza mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Elisonguo Kiwelu, mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareti Bomang'ombe, wilayani Hai. Mungu akubariki, endelea mbele kwa msaada wa Bwana. Amen.
EAGT.